Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo ina trend leo kwenye magazeti na vyanzo tofauti vya habari hasa mitandao ya kijamii tangu jana hivi mpaka kufikia leo ni kuhusiana na kauli ya Daktari Bashiru Ali. Huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, kusema kwamba ni uzembe chama tawala kutokutumia dola kubakia madarakani. Sasa taarifa rasmi ni kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali, yeye bwana anasema endapo chama kilichoko madarakani kitashindwa kutumia dola kubakia madarakani itakuwa ni uzembe wake wenyewe. Dr. Bashiru alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam ni katika mahojiano na waandishi wa habari wa kampuni ya IPP wakati alipotembelea ofisi za chama hiyo mapema hiyo jana. Anasema vyama tawala kama KANU cha Kenya na UNIP cha Zambia vilishindwa kutumia dola na ndio maana viliondolewa madarakani. Unashika dola alafu unatumia dola kubaki kwenye dola, alafu akitokea mtu ambaye ana busara zaidi kukwambia usitumie dola kubaki kwenye dola, ukamsikiliza, na siku ukishatoka hurudi tena. Hata kwenye kizazi na kazi inatafuta kazi, hata kwenye kazi inatafuta kazi. Hata Chadema au ACT Wazalendo au Kafu wakiingia madarakani watatumia dola vizuri ili wasitoke, na hiyo ndio kazi yangu kama katibu mkuu wa chama tawala. Kazi yangu ni kuhakikisha tunatumia dola vizuri kuhakikisha hatutoki madarakani. Katika hilo anasema kilichotakiwa kwa chama chochote madarakani ni kutotumia vibaya kunyanyasa washindani wake. Lakini kama unataka kutumia dola kuwavuta watoke waliko waje kwako ni sawa, na kwenye vita utateka vifaru na bunduki alafu unatumia vifaru hivyo hivyo unakwenda kushambulia. Kwa hiyo wanaosubiri sisi tulegeze katika kutumia dola watasubiri sana, huo ndio ukweli. Hata Trump rais wa Marekani leo akamuondoa ni kumuondoa ni ngumu, kumuondoa ni ngumu, anasema Daktari Bashiru Ali. Dr. Bashiru Ali anasema kuna nafuu kubwa kwa chama kilichoko madarakani kutumia nguvu ya dola kufanya mambo ya kujenga imani kwa kupigania kura ili kubaki madarakani, kama ambavyo Rais Magufuli amekuwa akitumbua watumishi wa umma na kusimamia matumizi ya fedha, kukusanya kodi na kuhakikisha chama kinabaki madarakani. Kuhusu vyama vya upinzani kuzuiliwa kufanya mikutano ya kisiasa huko CCM ikiendelea kufanya mikutano, anasema CCM ndio chama kilichoko madarakani, hivyo lazima kitumie nafasi kutoa huduma kwa wananchi. Vyama vinavyoshindana kutuondoa madarakani vijue kwamba hata vyenyewe vikiingia madarakani vinahitaji nafasi ya kutoa huduma kwa umma. Mfano lile daraja lililoachia Dodoma na Morogoro leo hii zingepita siku 7 bila kutengenezwa, gharama ya siasa tungelipa sisi CCM, anasema Dr. Bashiru. Alipoulizwa kuhusu Rais Magufuli kukutana na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani Ikulu lakini wengine hawakuonekana, anasema mimi sio msaidizi wa rais, lakini ana utaratibu wake wa kukutana na makundi mbalimbali. Juzi wameonekana viongozi wa siasa, sasa sijui wanaofuata, lakini ni mwendelezo wa kukutana na makundi mbali mbali. Bwana, tumechukua tu kipisi cha taarifa hiyo kutokea ITV, kwa hivyo unaweza ukamsikiliza mwenyewe hapa Dr. Bashiru Ali akifunguka.
Kufunga mitambo, na hata hapa nitafunga mtambo hapa. Farhia, ukishakuwa chama tawala, kuna dhana inaitwa incumbency advantage, nafuu ya mwenye madaraka. Na ukishindwa kutumia nafuu hiyo utakuwa kama KANU. Unajua KANU iliposhindwa kutumia nafuu hiyo haikuwahi kurudi madarakani. Au UNIP ya Zambia. Unashika dola halafu unatumia dola kubaki kwenye dola. Halafu akitokea mtu ambaye ana busara zaidi kukuambia usitumie dola kubaki kwenye dola, ukamsikiliza, siku ukishatoka hurudi. Hata kwenye kazi, kazi inatafuta kazi. Ukianza kuzungumza na Bashiru kuja kufanya kazi, na mimi namtafuta mtu wa kunisaidia kwenye habari, tukaanza kuzungumza, endelea kumsikiliza vizuri Joyce mpaka tutakapoanza kusaini mkataba mpya. Ukishika mbili zote zinaweza zikafanya nini? Zikachomoka. Kwa hiyo aliye na dola ananufaika Na dola hiyo kubaki madarakani. Huo ni ukweli. Hata Chadema ikiingia kwenye dola, kuiondoa kwenye dola utakuwa ni uzembe wake, kwa sababu ana nafuu na faida ya kuwa na dola. Kinachotakiwa usitumie dola vibaya kunyanyasa washindani wako. Lakini kama unataka kutumia dola kuwavuta watoke waliko waje kwako, si ni sawa kwenye vita unateka vifaru, unateka bunduki, halafu unatumia vifaru hivyo hivyo unakwenda kushambulia. Kwa hiyo wanayosubiri sisi tulegelege kwenye kutumia dola kubaki kwenye dola, watasubiri sana. Huo ndio ukweli, sio wa Tanzania, sio wa CCM. Kokote. Hata Trump leo kumuondoa ngumu. Approval rating ya Trump sasa hivi ni over 50. Ni huko mnasema Trump anaua Marekani, kule wa Marekani wanasema huyu ndiye jembe baba lao. Kuna nafuu kubwa na faida kubwa chama kilichoko madarakani kutumia nguvu za dola kufanya mambo ya kujenga imani kwa wapiga kura ili kiweze kubaki madarakani. Huyu Dr. MAGUFULI ametusaidia sana, tumbua majipu, kusimamia serikali, kudhibiti matumizi mabaya ya pesa. Tumetumia vizuri dola kubaki madarakani, kukusanya kodi. Dola hiyo hiyo ndio naitumia kukusanya kodi. Tulikuwa kwenye bilioni 800, sasa hivi tuko above trilioni 1. Matumizi mazuri ya dola. Halafu unachukua zile pesa, hasafiri nje. Ndiye rais pekee katika Afrika nadhani, hebu fuatilieni, ambaye atamaliza miaka 5 hajatoka nje ya Afrika. Yawezekana tangu Afrika ipate uhuru, sijui, na waachia nyinyi mtafiti. Na ameshasema wanaomsubiri nje ya Afrika watasubiri sana kipindi hiki. Rais ambaye anajinyima, rais ambaye mke wake ameugua kampeleka Muhimbili mpaka akapona. Kwani hajui kama kuna India, hajui kama kuna Marekani, hajui hospitali za Ulaya. Sasa akitumia dola namna hiyo, sisi tubaki madarakani alafu mwanze kulalamika? Hapana. Tutaitumia sana dola kubaki madarakani, ili mradi ni kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria na kwa manufaa ya wananchi. Watafanya hivyo ACT wakiingia madarakani, watafanya hivyo CUF, watafanya hivyo Chadema. Ndio maana hata mimi katibu mkuu, ukatibu mkuu wangu ni tofauti na ukatibu mkuu wa mwingine, kwa sababu ni katibu mkuu wa chama kilichoko madarakani. Nimeshasikia mwingine anasema yeye hawezi kuzungumza na mimi, saizi yangu ni katibu mkuu wake. Huyo mwingine anayesema ana mbunge huyu mmoja. Sasa wewe una mbunge mmoja, katibu mkuu wako kweli alingana na katibu mkuu wa mwenye wabunge 200? Uongo huo. Hiyo ndio inaitwa incumbency advantage. Ni dhana iko duniani kote. Na mimi kila siku nikiamka naangalia upenyo wa kutumia dola kubaki madarakani. Ndio kazi yangu. Ukidhulumu mtu nikajua, natafuta dola ishughulikie mtu aliyedhulumu ili nibaki madarakani. Kutenda haki kwa kutumia dola kuna kufanya chama kibaki madarakani muda mrefu kwa kuaminika. Kusimamia rasilimali kwa kutumia dola, kukusanya kodi kwa kutumia dola, kupanga mipango ya maendeleo kwa kutumia dola kuna kufanya ubaki madarakani. Na kwa kweli zamu hii nina hakika ya kushinda uchaguzi kwa sababu nitatumia dola barabara. Kufunga mitambo, na hata hapa nitafunga mtambo hapa. Farhia, ukishakuwa chama tawala kuna dhana inaitwa incumbency advantage, nafuu ya mwenye madaraka. Na ukishindwa kutumia nafuu hiyo utakuwa kama KANU. Unajua KANU iliposhindwa kutumia nafuu hiyo haikuwahi kurudi madarakani. Au UNIP ya Zambia. Unashika dola, Halafu unatumia dola kubaki kwenye dola. Halafu akitokea mtu ambaye ana busara zaidi kukuambia usitumie dola kubaki kwenye dola, ukamsikiliza, siku ukishatoka hurudi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.